Jina la kwanza likiwa ni YUNUS katika sura ya 37 aya ya 139. Na hakika YUNUS alikuwa miongoni mwa mitume. Na jina la pili Dhunnun. Na mtaje Dhunnun alipoondoka hali amechukiwa na akadhani ya kwamba hatutamdhikisha. Basi alipozongwa akaita katika giza akasema, hakuna abudiwaye isipokuwa wewe mtakatifu, hakika mimi nilikuwa miongoni mwa wenye kudhulumu. Na hii ni katika dua muhimu sana ndugu yangu Muislamu, ambayo inapatikana katika sura ya 21 aya ya 87, yani Al-Anbiya. Dua yenyewe ni la ilaha illa anta subhanaka in kuntum minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka in kuntum minadh-dhalimin. Hii ni dua muhimu sana ndugu yangu Muislamu. Hii ni dua muhimu sana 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 ndugu yangu Muislamu. Hii ni dua ambayo alisoma baada ya kumezwa na samaki mkubwa ambaye anaitwa chewa, na baada ya kumezwa kule akatapikwa pembeni mwa bahari ufukweni. Na hapo Allah alimwoteshea mmea amung'unye, kwa sababu alitapikwa aliyakuwa akiwa ni mgonjwa. Kwa ndugu yangu Muislamu, hii ni dua muhimu sana, na jitahidi kuyajua matumizi yake ili uweze kufanikiwa. Na jina la tatu ni Sahibul Hut, mmezwa na chewa, ambayo inapatikana katika sura ya 68 aya ya 48. Basi subiri kwa hukumu ya Mola wako, wala usiwe kama mmezwa na samaki. Kumbuka alipolingania watu wake akaona hawaelekei, na alipomwita Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa amezongwa. Majina haya mawili Dhunnun pamoja na Sahibul Hut yana maana ya mmezwa na samaki. Nabii YUNUS ameitwa majina hayo mawili kutokana na historia ya maisha yake ya dawa iliyompelekea mpaka akamezwa na samaki mkubwa, kisha akatapikwa ufukweni hali ya kuwa ni mgonjwa.